Kwa hiyo lam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Kwa hiyo wewe tafuta dunia utakapotafuta, gombana utakapogombana, watafute watu huku na huku, tega mitego, hupati isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia ukipata. Waqala alayhi salatu wassalam, akasema vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman kanat al-akhiratu niyatu au niyatahu, na yote yule ambaye itakuwa akhera ndio nia yake, ndio hamu yake, ndio kusudio lake akhera. Hapa duniani tukaletwa kwa aya za Qur'ani anazisoma, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu, wanipokeshe. Yeye malengo yake sasa hapa duniani ameumbwa, amejitambua kwamba ni Muislam, yuwahidu Allah jalla wa ala, na hili ndio awwal wajibin alayhi, ni jambo ambalo ni la mwanzo la wajibu juu yake, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa anampokesha Allah, hamshirikishi na chochote, anatekeleza ibada kwa vile alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya khairat, khairi mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, anatafuta ilmu ya kisheria, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haangalii lingine, yeye anaangalia ni akhera yake, mustakbali wake utakuwaje kesho. Huyu sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman kanat ad-dunya hammahu, na yeyote yule ambaye itakakuwa dunia ndo hamu yake, ja'ala Allahu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, anajalia ukwasi, utajiri katika moyo wake. Mtu ambaye akhera ndo hamu yake, mtizame mtu yoyote ambaye akhera ndo hamu yake, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia ule moyo wake ule utajiri, ukwasi, utajiri wa moyo huyu. Akipata kiasi kimoja, halalamiki kwa kiasi kile. Kiasi na maji halalamiki. Riziki ya siku yake kapata tu leo pesa, anajua bwana, kazi niliyofanya na milioni 1 au na 10,000 na 20,000 30,000, pesa niliyokuwa nayo hii itantosha tu hapa kwa chakula cha mchana, mlo wa mchana au wa siku yake. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirri mu'afan fi badani indahu qutu yawmi fakaannama hizat lahu dunya bihadafiriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote yule ambaye atapambaukiwa na asubuhi yake, ana amani katika familia yake, ana afya katika kiwiliwili chake, ana chakula cha siku yake, fakaannama hizat lahu dunya, ni kama mtu ambaye amekusanywa dunia na vilivyomo, pembe zake zote za dunia anayo yeye. Chakula cha siku moja. Si mwanzo wa kufikiria bwana, mtu ana mchele gunia zima, ana unga ndoo nzima, ana dagea ndani, ana mafuta, bado ana akaunti na pesa, ana viwanja, ana majengo, ana hiki, lakini bado anataabika, anatafuta kuna kule. Muumini anaridhika, ameshapewa ukwasi wa moyo, utajiri wa nafsi. Akipata ewala, akikosa, akipata alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat, akikosa alhamdulillah ala kulli hal. Familia yake imetulizana, yeye na familia yake wamepata utulivu kwa sababu ya wao kuwa akhera ndio nia yao. Mwanamke katulia kwenye nyumba, watoto wametulizana katika nyumba, nyumba ina furaha, ina kheri na baraka. Mwanamke karidhia kukaa katika mazingira yale, chakula wanachokula na watoto kile wanachokunywa na wanachokipata na mavazi wanayoyavaa, wote wameridhia maisha yao, wanategemea akhera yao, lengo lao ni akhira. Mtoto hamnyanyasi baba, baba naye hawanyanyasi watoto familia yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwaambia wanaume, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe mwenye ukunjufu kutokana na ukunjufu wake. Waman qudira alayhi rizqu, na yeyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameikunja riziki yake, falyunfiq mimma ataahu Allah, anawaambia Wenye familia, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe mwenye ukunjufu kutokana na ukunjufu wake. Allah amekufungulia riziki, ibariki familia yako katika riziki, ineemeshe watu, waneemeke, watu wasipauke, watu wasitembee kwa miguu kutoka mji huko na mji, wapande vipando, watumie neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili Allah amewakunjulia. Kula chakula hiki, pana sambusa hapa, pana bagia, pana maji baridi, pana nini hiki, pana Allah amekufungulia, fanya hivyo. Lakini wa man qudira alayhi rizqu, yule ambaye Allah amekuja riziki yake, falyunfiq mimma ataahu Allah, atoe kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Riziki yake ni ndogo, atoe sehemu katika mali yake kutokana na ile riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alazimishi atoe kama tajiri fulani. Hii ni neema ya Uislamu. Kwa hiyo yule ambaye atakayokuwa dunia ndo hamu yake na makusudi yake, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anampa ghina, utajiri wa nafsi, na ndo utajiri mkubwa kuliko utajiri mwingine. Utajiri wa nafsi, ukitosheka, nafsi yako ikitosheka, kheri unaipata. Nafsi isiyotosheka inatafuta mpaka uingie kaburini. Nafsi yenye kutosheka ina kheri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha mtu huyu ana kheri, jamaa Allahu shamla, Allah anamkusanyia mambo yake. Mtu atakayekuwa akhira na hamu yake anakusanyiwa mambo yake. Lakini sio hivyo tu, wa atahu dunya wa hiya raghima, na anamjilia dunia na hali ya kuwa inamnyenyekea, nyonge dunia. Allah anamkusanyia mambo yake, mambo yanakwenda vizuri, riziki anaipata, akiipata anaridhika nacho kile anachokipata, hatafuti kwa tabu, amekaa tu, kheri inakuja, neema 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 neema. Dunia inakuja ikinyongeka kwake yeye. Yaani kuna watu huku wamo humu, kuna watu wanawafikiria. Yaani kuna watu wamo na shughuli zao huko wanafikiria, pale kuna yule mwanafunzi pale, ngoja nikatoe kiasi fulani nimpelekee. Wewe hujui. Lakini hapa kuna mwalimu pale, kuna mchele uende huko. Anafikiria mchele wake aupelekee mwalimu huko anasomesha dini. Allah anamkusanyia ile dunia yake. Kheri anaipata pasi na kutaabika. Kwa nini? Kwa sababu yeye amejalia akhera dunia yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, waman yattaqillah, na yeyote yule ambaye atakayekuwa anamuogopa Allah na kumcha kikweli kweli, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, Allah anampa matokeo, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na anampa riziki yeye pasi na kudhania. Yeyote mwenye kumcha Allah subhanahu kikweli kweli, Allah anampa njia ya kutokea kimaisha. Hii hapa nyepesi tu, anampa riziki pasi na kudhania. Amekaa hivi anaangalia huku na kule, haoni njia, anasema la haula wala quwwata illa billah, anashangaa khairi hiyo imetokea. Kwa nini? Ameegemeza jambo lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Allah awaruzuku makufar ambao wamemjalia Allah subhanahu wa ta'ala mwenza, bali wakamjalia mtoto, wengine wanaabudu masanamu, Allah akawapa riziki. Vipi wewe ambaye yumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli, wewe wamtegemea Allah, kwa nini Allah asikufungulie mambo yako? Bila shaka atakufungulia. Kwa hiyo sisi inatakikana tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu, na hii dunia hii isiwe ndo sehemu ambayo ndo kubwa, hamu yetu kubwa ni hii dunia. Lakini mazungumzo yangu haya haina maana watu wasitafute dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwenye Qur'an, wala tansa nasibaka minad dunya, na wala msisahau sehemu yenu katika dunia, kwa sababu tunapoishi. Isije ukaumwa una maradhi umekaa tu, hutafuti dokta, una njaa, chakula upiki. Hapana, unatafuta asbabu za kupata riziki, asbabu za kujitibu. Kwa hiyo sisi dunia hatuisahau, lakini hamu yetu sio dunia. Na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia mambo, wana kheri wanazipata, basi sisi hatutakiwi kuzitamani zile yale mambo yao katika dunia. Sisi Hatutakikani sisi kuyageuzia macho yetu tukawa tunageuza macho yetu kwa mambo ya kidunia. Tuangalie watu Allah amewakunjulia maisha na mambo mengine, sisi ndo na sisi tunaomba Allah tuwe kama fulani, na sisi jamani tupate nyumba kama ile na kigari changu kimoja tu basi. Nini wewe? Rizika na kile ambacho Allah amekugawanyia, amekupatia wewe. Ukifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ikhlasi yako njema ataibariki na atakubariki katika dunia, maisha yalikuwa bora. Maisha yalikuwa bora utayapata endapo mambo yako utakuwa umeegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pasi na kumshirikisha yeye na chochote. Nia yetu ya kutafuta ilmu isiwe ni kwa ajili ya dunia, iwe ni kwa ajili ya nafsi zetu na kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa na malengo hayo na nia njema hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atatukunjulia milango ya kheri na baraka. Lakini endapo sisi makusudio yetu kukusanyika huku, ya kutoka kule, ya kuja huku, ni dunia tu, hatuna lingine, dunia tu, dunia tu. Kipaumbele chetu ni dunia. Kama hivi sasa ilivyo, watu wengi kipaumbele chao ni dunia. Mzazi anaamka asubuhi na mapema kumwandaa mwanae kwa ajili awe na maisha mazuri katika dunia. Tuwatafuta shule mbalimbali za gharama, tunakopa, hatuna wakati mwingine tunalala njaa ni kwa ajili fulani naye afike sehemu fulani kwa ajili ya dunia yake. Lakini akhera, likiletwa jambo la akhera, hii ni ziada tu. Ndio maana yawezekana mzazi kumwamsha mtoto wake saa 11 au saa 12 mapema sana, amwambie wewe unalala, amka nenda shule. Amwambie wewe amka uswali. Hamu yake ya kwanza ni fanya haraka, unazubazuba, piga mswaki haraka haraka, unashanga shangani. Shule saa ngapi? Amwambie swala hiyo. Wakati huo yeye ndo anatoka aende katika ibada ya swala. Lakini anamkurupua huyu mtoto, wewe mama nani? Mpalishe mtoto, mpasie mtoto nguo. Anaandaliwa kijana aende katika mambo. Akimuona mzazi wake hamu yake ni dunia, mtoto awe. Watoto wanaishiria kwenye bangi, watoto kwenye mirungi, kwenye ukabaji na mengineo. Huko shule yajulikana. Kwa hiyo sisi tuwaandae vijana wetu na sisi tujitambue kwamba hamu yetu ni akhera. Tuwasomesha watoto wetu, lakini hamu yetu ni akhera. Hamu yetu sio dunia. Tukifanya hivyo tutapata ridhaa zake Allah subhanahu wa ta'ala na uso wake kikweli kweli, na janna ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaipata. Kinyume na hivyo tuandae kwamba amal tunazozifanya haba'an manthura, ni vumbi tu, zitapotea bure. Mtu anateseka wa qiyamul layli, yaqra'u alquran, yatasaddaq, anatoa sadaka, anafanya amali njema mbalimbali, alafu amali zake zote zinaporomoka. Kwa nini tufanye hivyo? Tunateseka kuamka usiku, tunawaamsha ndugu zetu, tunatoa mali zetu, tunasoma kwa tabu, alafu hizi amali zote tuambiwa hatujalipwa, hatulipwi kitu. Kwa hiyo tuisafishe nia yetu. Kwa hiyo nimezungumza haya kwa makusudi, kwa sababu wengi katika sisi sasa hivi tuna humumu, tuna misongo ya mawazo, tuna huzuni kwa ajili tuna jekejeke la roho. Ndoa zinavunjika ni kwa ajili ya maisha. Mtu anakubalika kuolewa, anakatalika kwa sababu ya maisha, anaangalia dunia, dunia kwake kipaumbele, hana akhera. Kwa hiyo maisha haya ndio yatakuwa hivi tu. Wazazi wengine wanawaambia watoto wao, msio kama hawa wavaa kanzu, hawa hawana mustakbali wa maisha hawa, yani hawana mipango na maisha haya ya dunia, wao wana maisha yao ya akhera. Kwa hiyo kama wataka maisha ya akhera haya ukiwa duniani, wao wako akhera, wako duniani. Kwa kama wataka maisha ya akhera haya wale wanaye. Yani mtu anaona istiza, afanye istiza, hawa wana mipango. Alafu hao wanaovaa jeans na suruali na shati la kuchomekea, hawa ndio wenye mipango. Mtu anaambia baba, baba wasemaje? Baba hana kitu huyu. Ama baba, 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 anaitwa baba. Baba, baba. Baba gani huyu? Kisa tu huyu ana PhD. Huyu ana degree, ana jambo katika dunia. Huyu aliyesoma mpaka thanawi huyu, au alisoma mpaka jamia, mashehe hawa kazi yao baada ya hapo ataomba sadaka. Sisi ndio tunatafuta tutawapa. Hawa hawana kitu hawa. Lakini Wewe dharau hiko, lakini licha ya kuwa hilo walisema mali yako unayoitafuta ikitokea Allah subhanahu wa ta'ala amefunga pumzi zako, unaenda na 500 huchukui hata senti. Pete uliovaa kuvua pete, wabakie na shuka hilo, sanda hiyo, ufikiwa nayo. Alafu mtu mmoja mzembe tu unamchukiaga, utaki mali yako aipate, ndio anaipata naye anagaiwa mirathi. Mzembe mmoja tu amekaa.